Ya Buriani Dadaab baada ya kufungwa kwa kambi ya wakimbizi, basi wakimbizi hao wanalazimika kurejea makwao. Mtazamaji, ni makala ambayo yatakuwepo kuanzia hii leo hadi siku ya Alhamisi. Kila siku tutakuwa na makala haya, na vile vile kama ilivyo ada, siku ya Jumapili tuna makala ya Kisengere Nyuma. Hii leo tunamwangazia mwanasiasa Wavinya Ndeti, na vile vile katika makala ya mwanamke ngangari tunamwangazia mwanamke mmoja Velma Ondeche ambaye licha ya afya yake, mtazamaji, ameweza kujizatiti kimaisha. Na katika sehemu ya pili ya nususi ya jinsia hii leo tunaangalia vigezo ambavyo unafaa kuvizingatia kabla ya kujiingiza katika uhusiano ama ndoa. Hayo yote mtazamaji ni baadaye, lakini kwa sasa tuangazie vidokezo.
Ame lose almost everything, lakini iko watoto wawili wamebaki.
Familia ya waathiriwa waliofariki katika ajali ya Salgaa imo katika majonzi makubwa huko Kitale.
Nimesoma hapa, nimemaliza shule hapa, ndio.
Baada ya kuwa wageni nchini Kenya kwa miaka 25, wakimbizi wa Dadaab walisherehekea Idi yao ya mwisho. Je, mustakabali wao utakuwaje? Raila Odinga aanza ziara yake magharibi mwa Kenya, wakosoaji wake wakidhania anapima uzito wa babu na mwamba.
Mapambano, bado mapambano.
Na katika makala ya mwanamke ngangari ni zamu ya Velma Ondeche ambaye hali yake ya HIV haimzuii kupiga hatua za ufanisi.
Shukran kwa kuungana nasi mtazamaji. Familia na majirani katika eneo la Machinjoni katika kaunti ya Trans Nzoia wanaomboleza vifo vya wapendwa wao baada ya wao kuangamia katika ajali kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret ambapo watu 7 walifariki. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei anaarifu.
Huzuni ilitanda katika eneo la Machinjoni, kaunti ya Trans Nzoia, baada ya familia moja kuangamia kwenye ajali iliyosababisha vifo vya watu 7 katika barabara kuu ya Nakuru Eldoret. Familia na majirani walipiga hapa kambi ili kuomboleza na familia hii inayoishi Machinjoni. Habari za vifo zilimvunja moyo Ann Wangui ambaye ni mjane na mama mkwe wa baadhi ya waliofariki. Ajali hiyo ilimwongezea dhiki na hivyo kufungiwa chumbani ili asiugue zaidi, lakini hilo halikumzuia kuendelea kuwakumbuka waliofariki.
Na yani ame lose almost everything, lakini iko watoto wawili wamebaki, iko kijana na msichana. At least hao watamtia nguvu. Sasa ni kumtia tu nguvu, pressure ikuje chini, ndio at least akiweza kukula kitu, ndio tuendelee kumtia nguvu at least, ndio aweze kuwa na nguvu kidogo.
Tumwambie maneno ukweli. Tukamwambia ile tunajua ni ya kwamba gari zimegongana, lakini mambo ingine hatujui.
Kwa mujibu wa Wamwere, maandalizi ya mazishi yameanza.
Otherwise ni jamii inakutana ione vile tutapanga panga, tuone vile mambo itakuwa.
Tulipasa habari na tukakuwa na wakati mgumu ya mama kukubali hiyo maneno. But as we have continued, tunaona ya kwamba anaenda akikubali mambo.
Hata hivyo, wamedai wanajibidisha ili kumuuguza Mama Ann Wangui kutokana na athari ya ajali.
Na mtazamaji, hiyo ni sauti ya Cecilia Wakesho bali si Elvis Kosgei kama nilivyosema awali. Tukiendelea na taarifa zetu, wawakilishi wa wadi za kaunti ya Baringo wamesimama kidete kumtetea seneta wao Gideon Moi siku moja tu baada ya naibu wa rais William Ruto kuzuru kaunti hiyo na kukikashifu chama cha KANU. Wawakilishi wa wadi 47 kati ya 48 wamemuunga mkono seneta Gideon Moi pamoja na chama chake cha KANU. Aidha, wawakilishi hao wameitaka serikali ya Jubilee kumaliza miradi waliowaahidi wakazi wa Baringo badala ya kuzama kwenye siasa za mwaka.
We wanted some dikes so that the development projects and people can be saved. Those are the issues we want. When we are here, we are the leaders of members of County Assembly of Baringo. We are not here as parties, we are here as leaders. And we want to tell Kenyans that the leaders we have elected represents us as Baringo.
But why we are saying that Senator Moi, Gideon Moi, should be the spokesman of Baringo, that is the leader that respects the entire part of Baringo.
We were surprised when our leaders visited us in Baringo and they are talking about parties. We were surprised because what we expect from our leaders, national leaders, the way we people came in large number, they were expecting to listen to hear developments, development and employment of the youths. But to our surprise, they came, talked about parties, moved from this party to another party, this is the best party. So already campaign are led by the people who are in power, who are earning from our salaries, from our taxations.
Tumeshindwa. Tumekuwa na budget kuanzia 2013, 2014, 2015, 2016 na tunaenda 2017. Wabunge pamoja na Deputy Rais DG, DP anakuja kutuambia kuhusu ile lam ambayo ilikuwa launch na Raila kwa wakati wa nusu mkate. Anakuja kutuambia kuhusu stima hii ya Loruk Parpelo ni lami ambayo ilikuwa launched wakati wa Kibaki. Wanakuja kutuambia mambo ya electricity ambayo tunajua ni biashara ya Kenya Power. Kenya Power hatupewi bure, tunaitisha ndio ulipe.
Mtazamaji, tukisalia katika kaunti hiyo ya Baringo, naibu rais William Ruto alikumbana na wimbi la pingamizi katika kaunti hiyo ya Baringo. Hii ni baada ya wakazi kuandamana wakilalamikia kutelekezwa na serikali ya Jubilee. Aidha, wamedai ahadi zilizotolewa na serikali wakati wa kampeni hazijatimizwa.
Kabartonjo, kaunti ya Baringo, wakazi waliandamana wakipinga ziara ya naibu rais William Ruto katika eneo lao.
Mbona viongozi wetu wa Baringo wamenyamaza? Sababu ni hii, wanaambiwa mkiongea hamtapewa tiketi ya Jubilee.
We were promised that there shall be a tarmac road cutting across the lowland of Kerio. It is still under a promise.
Lakini naibu rais akiandamana na wabunge wa Jubilee, baadhi yao wa kutoka eneo hili, alifutilia mbali maandamano hayo.
Watu wa Baringo hii kama vile watu wa Kenya wamechanuka na wanajua nini itaendelea.
Aidha, Ruto alisisitiza kuwa ajenda ya Jubilee ni kuimarisha uchumi, akisema serikali ya sasa inajipigia upatu kwa kutimiza yale ambayo hayakutimizwa katika tawala za awali.
Iliandikwa kwa Biblia kwamba kuna wale watu walipewa macho na hawaoni, kuna wale wako na masikio na hawasikii. Mimi nataka leo ukuje wafungue macho wale waone, Mheshimiwa Deputy President.
Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, tukiachana na maswala yanayofungamana na siasa, basi tuangazie makala yetu maalum ya Buriani Dadaab, ambapo wakimbizi wanaoishi katika kambi kuu ya Dadaab nchini Kenya wana hadi Novemba kuelekea nchini mwao. Kambi hiyo imekuwepo kwa zaidi ya miongo miwili na imewahifadhi zaidi ya wakimbizi 300,000. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed alikuwa kambini Dadaab na sasa katika sehemu ya kwanza ya makala maalum Buriani Dadaab anatupa taswira ya vizazi vya wakimbizi katika kambi ya Hagadera.
Kwa wengi ni riwaya au tamthilia, lakini kwa wanaoishi katika jangwa hili lililobadili na kuwa makazi ya wakimbizi zaidi ya 300,000, hii ni safari ya familia zao, safari iliyojaa vitendawili na maswali chungu nzima.
There comes a time when we must think primarily about the security of our people. Ladies and gentlemen, that time is now.
You cannot sleep during the night and the morning you can say, I'm going to close the biggest refugee camp on earth. It can't work. You cannot run the government like that. Are you going to invite disaster to our country? Country, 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 country.
Wanasema maisha ni safari isiyokuwa na likizo wala mapumziko. Kwa takriban miaka 25 wamekuwa wageni wa wakazi wa eneo hili la Dadaab, wageni ambao wanasema wamekuza imani na matumaini kuwa maisha yao watabadilika. Lakini sasa imetimia wakati ambapo wageni wanatarajiwa kuelekea nyumbani, lakini wageni wanasema wao sio wageni tena, bali wao ni wenyeji. Hii ni hadithi ya wakimbizi wa kambi tano za Dadaab, wakimbizi ambao wanatarajiwa kuelekea nyumbani ifikapo mwezi Novemba.
Kambi ya Hagadera, Dadaab, ndani ya kiambo cha Mzee Shafi Abdullahi Yusuf. Wanawe wawili wamejawa na hamu na bashasha kwa siku hii, siku ya kipekee katika kalenda ya Kiislamu, siku ya Eid. Mama yao akiwa yupo hapa kiwiliwili tu, anafikiria kuhusu kugura Kenya kulikompa pumziko na matumaini, ila sasa hiyo ni ndoto ya mchana. Lakini ili kujipurukusha na fikra na hofu, viatu vipya kwa watoto hawa, miwani ya haiba, nyuso zilizojaa maono inabadili mandhari na taswira hapa. Mzee Shafi akiwaelekeza wanawe kwenda uwanjani kwa sala, sala ambayo itaweka kikomo cha Eid watakaosherekea humu nchini.
Aabo, waxaan aadaynaa aan soo
Wanapofungua mlango huu, kila mmoja anawaza kuhusu maisha mapya katika taifa la Somalia, wengi wao wakiwa ni vizazi na vizazi waliozana katika taifa hili la Kenya. Lakini sasa itawabidi kutokomea katika ulimwengu huu wa halaiki ya watu, sawia nitakavyokuwa ifikapo mwezi Novemba. Upeo ukiwa ni sala hii ya Eid, sala ya mwisho baada ya miaka 25 ya kuwa mkimbizi nchini Kenya. Wadogo kwa wakubwa wakielekeza macho kwa Maulana.
Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay ciidan, laakiin waxaan ugu abuuran welwel iyo dhibaato, waayo dowladda Kenya waxay tiri go home, waddankiina ku laabta.
Nina furaha sana, ni Eid. Eid ya Somalia tulikuwa mimi na mke wangu, lakini sasa nina furaha, nina watoto na hata wajukuu wangu. Lakini nina wasiwasi, serikali ya Kenya inasema turudi nyumbani.
Anigoo keligay ayaa ka imaaday waddankii iyo islaanteeda, labadanada bes ayaa ka imaaday.
Tukienda tunaenda wapi? Familia yangu imelelewa na kukuzwa hapa.
Hadda maxaan ku laaban karnaa? Xaggeen naqaanaa?
Hatuna familia huko.
Meel aan naqaano ma jirto.
Hata mimi niliyezaliwa huku sijui chochote kuhusu Somali.
Waalid nagama horeeyo. Wax allaala waxaan ku laabana ma garanayno.
Mimi nimezaliwa hapa, nimezaa hapa, nimekaa hapa, nimesoma hapa, alafu nitarudi huko aje na sijui mahali ya kukaa huko.
Taswira ya ati-ati imeikumba kambi nzima ya Dadaab kuhusu mustakabali wa familia zao. Familia kama hii ya Mzee Shafi anahofia maono ya familia yake, tayari wakiwa wameshapanda mchongoma, kushuka ikiwa ndio ngoma, na kusema kuwa watazama katika bahari ya matatizo iwapo watarejea nchini Somalia.
Nina wasiwasi sana kwa familia yangu kurudi Somalia.
Meesha la yidhaha Bariiqi waxaa haystaa nimanka yaryaraa, wax u adkaysan karana maaha.
Mahala wanatupeleka si salama, hususan nyumbani kwangu Somalia, eneo la Jilib.
Anigana waxaan ka shaqeeyaa education, waxaan ahay overall chairmanka toddobada secondary ee xeryaha iyo Kamaamo, shanta xero.
Ni eneo ambalo wanamgambo wa Al-Shabaab wameteka nyara, na tena mimi ni mwenyekiti wa elimu katika kambi zote.
Haddana meel aan ku laabta maaha, aniga laftigeeda charge leh.
Naomba serikali ya Kenya kubadili msimamo wao.
Marka meel aan ku laaban karaayo ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dowladda Kenya.
If we go there, what I'm sure is that we will be having kids and we'll be begging on the streets if we go there, because no one will care you. These are bombs there, people were killed, girls were raped, no one will care you.
Hii ikiwa ndio ngao kuu katika kambi hii ya Dadaab, kitambulisho ambacho kitakupa chakula, elimu, huduma za afya na hata malazi. Kila mmoja akionekana kuwa ange na kusubiri. Asilimia kubwa ya wakimbizi ni vijana walio chini ya umri wa miaka 18, taswira ambayo Mzee Shafi anasema itabadilika wakienda Somalia.
Waa nasiib darro aad u weyn.
Asilimia 70 ya wakimbizi wanaorudi Somalia ni vijana, vijana wenye umri wa miaka 17, 18 hadi miaka 20, na wakikosa njia ya maisha hawana budi kuchukua bunduki kutafutia familia zao.
Waa sabab marka uu ardayga waxbarasho waayo, 20 jirna uu yahay ama 18 jir ama 17 jir uu yahay, waxa uu qaadaya qori, waxayna noqonaysaa inuu nolol meeshaa ka raadiyo isagii iyo waalidka.
This is the golden opportunity they're waiting for. They're saying it's a blessing from God. We are getting a new life, new lifeline, new brain, well educated, young, energetic.
Je, hii Somalia inayotajwa ikoje?
You want to go to university, they will bomb you. Even if you go to the mosque, they will bomb you. It's not good.
Usikose makala maalum Buriani Dadaab hapo kesho, tukiangazia maisha ya mwanafunzi mkimbizi
Example, she went, come, she went back to Somalia.
aliyefika Somalia Na kurejea nchini. Je, kuna afueni ya masomo Somalia? Hussein Mohamed, KTN News, makala maalum, Buriani, Dadaab.
Na mtazamaji, makala hayo ya Buriani Dadaab yatakujia kuanzia leo hadi siku ya Alhamisi kwenye taarifa zetu za KTN Leo. Basi usikose kujumuika nasi ili uweze kufahamishwa zaidi na mwanahabari wetu Hussein Mohamed. Na basi makala ya Kisengere Nyuma ni baada ya mapumziko na vile vile yale ya mwanamke ngangari. Usiende mbali. Na mtazamaji, karibu michezoni. Timu ya Tusker bado inashikilia uongozi wa ligi kuu ya kandanda nchini baada ya kutoka sare ya mabao 2-2 na kocha Benjamin Ayimba kina uwezo wa kufanya vyema katika michezo Olimpiki jijini Rio. Kenya imeorodheshwa kwenye kundi cha pamoja na New Zealand, Japan na Uingereza.
I mean, you've seen New Zealand obviously have also picked a very, very experienced squad and a couple of young guys who've actually played very, very well throughout the season. And obviously, the New Zealand obviously seem to be the favorites in that particular pool. But as you can see, there's no, from the series, there's no longer a favorite team in the pool, and anything goes. And remember, we're playing for the medal. It will obviously be interesting to see how Great Britain comes together, having picked players from different home nations. I think for them, it's how quickly they gel together and perform their outcomes. And at the same time, Japan, in any sport that they perform in, are always very, very committed.
Na hatimaye timu ya Ureno ilishinda kombe la Euro kwa mara ya kwanza mwaka huu baada ya kulaza Ufaransa bao 1-0 kwenye fainali. Timu ambayo iliongozwa na Cristiano Ronaldo ilitwaa kombe hilo licha ya kutoshinda mechi yoyote kwenye makundi. Hii leo tunaangazia mabao ya Ureno kwenye dimba hilo.